Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa mara baada ya klabu hii ya soka ya Simba kuweza kupoteza kwa bao 5-1 katika mchezo wa mzunguko wa 8 ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba wameweza kufungwa goli 5-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa ile amsha amsha ama fukuza fukuza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo imeanza, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba wameweza kumtimua kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Roberto Oliveira kwa kushindwa kuifanya Simba kupata matokeo mazuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa habari kufikie ni kwamba afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ally naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa kwamba watakwenda kufukuzwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa kuihujumu klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kuifanya klabu hii kuweza kufungwa na Yanga Sports Club, ambapo kuna taarifa zinadai kwamba huenda huyu alitumika kama shushushu, ama kuna taarifa zinasema kwamba Ahmed Ally ni miongoni mwa watu ambao wamesababisha Simba kufungwa bao 5-1 dhidi ya Yanga Sports Club, yani kwa kuvujisha habari kwa wapinzani wao. Kwa hiyo habari zilizopo kwa ndani kabisa ni kwamba siku ya leo ndugu Ahmed Ally ameweza kuitwa kwa ajili ya kujibu shutuma hizi ambazo zinamkabili kiongozi huyu ambaye anahusika katika idara ya mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, bila kusahau Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, naye pia ni miongoni mwa watu ambao kwa upande mwingine kwa sasa wameambiwa wajiuzulu katika eneo lake lile la mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba. Lakini ifahamike Murtaza Mangungu amegoma kujiuzulu kwa sababu yeye haoni sababu yeye kujiuzulu, kwa sababu anachapa kazi kama inavyotakiwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa Ahmed Ally, yeye kwa sababu ni mwajiriwa na yeye alichaguliwa na uongozi wa Simba, kwa Simba ndio ana mamlaka ya kumfukuza ama kuendelea kumsalisha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa kupitia Yusufu Mkule ameweza kugusia swala la Simba kutaka kumfukuza ndugu Ahmed Ally, ambapo kwa upande wake Yusufu Mkule ameweza kuposti picha ya ndugu Ahmed Ally kisha akaandika hivi: asiguswe tafadhali, hana baya. Kisha kwa chini Yusufu Mkule akaandika hivi: kumekuwa na minong'ono ya chini kwa chini, tetesi kwamba semaji naye yupo kitimoto, na hii imenishtua sana. Miongoni mwa watu waliofanya kazi yake kwa ufasaha ni semaji la CAF Ahmed Ally, hivyo sidhani kama ni wakati sahihi kwa uongozi wa Simba kufanya mabadiliko kwenye eneo hili. Ndiyo najua kibinadamu kuna kuteleza, lakini sidhani na siamini kama semaji amekosea kihivyo. Kwangu naomba aachwe aendelee na majukumu yake kama anavyofanya. Huyu ni kiungo muhimu sana ndani ya safu ya uongozi na ni kijana mchapakazi asiye na majivuno yote zaidi ya tambo kwa wapinzani, jambo ambalo ni sahihi kufanya kwa nafasi yake. Huyo ni Yusufu Mkule akijaribu kumtetea ndugu Ahmed Ally kwamba asifukuzwe katika kikosi cha Simba Sports Club. Kupitia chaneli ya Van Sport inayopatikana Instagram, wameweza kuandika hivi: kikao kimekwisha, tusubiri majibu sasa. Ahmed Ally amehudhuria kwenye kikao alichoitwa na uongozi wa Simba chini ya CEO Imani Kajula kujieleza kuhusu tuhuma mbalimbali zinazomkabili, zinaondoka na wengi Msimbazi. Lakini mara baada ya Van Sport kuposti hiki, Ally Kamwe, meneja habari wa kikosi cha Yanga Sports Club, akaweza kuandika hivi: wamemshtukia kijana wetu nini? Yani akimaanisha kwamba Yanga wamemshtukia kijana wa Yanga. Kwa hiyo tunashuhudia hii ni habari ambayo kwa upande mwingine imeweza kuwashtua watu wengi sana kuhusiana na swala la Simba kutaka kumfukuza Ahmed Ally, huyu semaji la CAF. Bwana, nenda eneo la comment kwa hiki ambacho kinaendelea. Je, Simba wakimuondosha Ahmed Ally, kwa upande wako taarifa hizi wewe unaziongelea vipi? Je, Ahmed anaweza kuihujumu Simba? Shuka eneo la comment hapo ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.